Kuisimamisha dunia kesho. Jambo litafanyika hapa kesho si la kubahatisha, na ndio maana tumewakaribisha mje leo siku ya tarehe 28 ili muweze kuona maandalizi makubwa kabisa ya shughuli yetu muhimu kwa Chama cha Mapinduzi na umma wa Tanzania ya uzinduzi wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani mwaka huu wa 2020. Uchaguzi huu uko kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi, uko kwa mujibu wa sheria yetu ya uchaguzi, sheria mbalimbali, kanuni, taratibu, desturi nzuri na tamaduni. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya kuwa imetangaza ya kwamba kampeni zitakuwa zinaanza kurindima nchi nzima za kuomba dhamana kwa Watanzania, dhamana ya kutoa uongozi kwa watu wetu wa Tanzania. Tarehe 26 ilikuwa ndio mwanzo wa kampeni, na sisi tukasema tujipatie siku kama tatu hivi kuseti mitambo yetu sawasawa, na hatimaye siku ya kesho Jumamosi kuanzia saa 1 asubuhi uwanja huu utakuwa umefurika watu, na ratiba itaanza saa 1 siku ya kesho ya Jumamosi tarehe ya 29 mwezi huu wa Agosti mpaka saa 12 kamili jioni. Lakini kuanzia saa 1 mpaka takriban hivi saa 8 kuelekea alasiri tutakuwa na ubunifu wa hali ya juu wa kuyaeleza mambo makubwa na mazuri sana ambayo yamefanyika katika nchi yetu ya Tanzania. Na watakaotuongoza itakuwa Watanzania wenzetu, wana CCM wenzetu, watu waliopewa vipawa, waliopewa karama, waliopewa ubunifu wa kutumia vipawa vyao vya sanaa kusema na umma. Kotokoto na orodha hapa kesho, na hii ni sehemu tu ya orodha ile ya wasanii 200 ambao walifanya tamasha lile kubwa sana kule Dar es Salaam la Uhuru Kuna Jambo. Sasa tutakuwa na timu nyingine itakayokuwa hapa kesho kuanzia saa 1 asubuhi katika uwanja huu wa Jamhuri hapa jijini Dodoma mpaka saa 8, na kuanzia saa 7 saa 8 tutaanza ratiba rasmi ya mkutano mkubwa kabisa wa uzinduzi wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu mkuu, ambapo ndugu yetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa Chama cha Mapinduzi anayeomba dhamana kwa wakati mwingine tena kwa Watanzania, dhamana ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye atakayekuwa mgeni wetu rasmi, mzungumzaji wetu mkuu katika shughuli.